Kumekuwa na usiri mkubwa kwenye kambi za wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, Simba na Yanga kuelekea kwenye michuano yao ya kimataifa. Makocha wa timu hizo kwa sasa wamekuwa kimya kabisa bila kuongea chochote, wakiendelea na mipango yao kuelekea kwenye michezo hiyo, huku maofisa habari nao wakikataza kuzungumzia mambo mbalimbali ya kiufundi ya makocha hao, badala yake wakihamasisha mashabiki kwenda uwanjani. Mabingwa wa Tanzania Bara Young Africans itacheza dhidi ya AS FAR Rabat ya Morocco Jumamosi ijayo uwanja wa New Amaan Complex, huku kukiwa na usiri mkubwa juu ya mipango ya makocha wa timu hiyo kuelekea mchezo huo Pedro Goncalves na msaidizi wake Patrick Mabedi. Makocha hao kwa sasa wamekuwa kimya kuelezea mikakati yao, huku ofisa habari Shabani Kamwe akibainisha mambo machache ikiwemo rejeo mazoezini wa wachezaji Ibrahim Hamad Bacca na Edmund John. Walimu ni wapya kwa sasa, kazi yao kubwa ni kukiandaa kikosi tu, sio kuzungumza. Pia wanahitaji sapoti ya viongozi, ndiyo maana kwa sasa viongozi wetu wamekuwa wakihudhuria mazoezi kuelekea kwenye mchezo huu muhimu. Kiufupi, kwetu ni mchezo muhimu na tunahitaji kushinda mikakati yote inayofanywa ili kuhakikisha tunapata ushindi. Kikosi kinatarajiwa kuondoka Jumanne, ambapo hata hivyo sasa leo wamekwisha kuondoka. Wapinzani wetu bado hawajasema wanaingia lini, lakini sisi tunajua janja janja za timu za Afrika Kaskazini. Wanaweza kuwaambia wanakuja leo wakaja kesho, au wakawaficha muda wa kuwasili. Haijalishi, tutakutana uwanjani, alisema Ally Kamwe. Alisema Ally Kamwe. Kwa upande wa Simba, meneja mkuu Dimitar Pantev na msaidizi wake Selemani Matola nao mpaka sasa hawajaongea chochote kuelekea kwenye mchezo wao wa Jumapili dhidi ya Petro de Luanda. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema ukimya wao ni kwa sababu wako kazini kukiandaa kikosi kwa ajili ya mchezo huo ambapo yote yanafanyika huko ni siri ya kambi. Akizungumza na waandishi wa habari Temeke, Ahmed Ally alisema maandalizi yanaendelea vizuri licha ya kukosekana kwa wachezaji wawili muhimu. Kwa upande mwingine, Ahmed aliwatoa hofu mashabiki kuhusu kiungo wao Mohamed Bajaber akibainisha kuwa amepona kwa asilimia 100 na tayari ameanza kufanya mazoezi na wenzake takribani wiki 2 tangu apone, na juzi alichezea katika mchezo wao wa kirafiki dhidi ya JKT. Maandalizi yanaendelea vizuri. Hivi karibuni tulicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania na kushinda mabao 6-0. Ushindi haukuwa lengo kuu, bali meneja wetu mkuu Dimitar Pantev alitengeneza mipango ya kumuua mpinzani wetu. Alibainisha kuwa wapinzani wao wanatarajiwa kuwasili nchini kesho na waamuzi watakaochezesha mchezo huo wanatoka Congo Brazzaville. Hii ni NELI TV, endelea kutufuatilia mtazamaji wetu, pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu. Mimi ni Liz wa Sport, hadi wakati mwingine, bye bye.